Mwaka 563 BC kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo huko Nepal. Sasa huyu Siddhartha Gautama, jina lake jingine wengi mtakuwa mnamfahamu kama Buddha. Akiwa mdogo aliishi maisha ya furaha sana, kwa sababu baba yake hakutaka mwanake ayaone madhila ya ulimwengu. Kwa hiyo baada ya mke wake kipenzi kufariki, Buddha akiwa na miezi kadhaa, kwa hiyo baba alitaka mwanake asi experience mateso. So historia inatuonesha kwamba Siddhartha Gautama ama Buddha aliishi comfortable and carefree life, lakini baadaye katika maisha yake he devoted himself to search for the truth and understanding so that he could help people in various ways. Kwa hiyo hapo baadaye Siddhartha Gautama ndio alikuja kupewa jina la Buddha, ikiwa inamaanisha the enlightened one. The enlightened one, wakambandika jina jingine. Ndio maana sometimes tunasema you are not great until you are given a second name. Julius Nyerere alipoishi vizuri, watu walimbandika jina la pili, wakamwita Mwalimu. Kwame Nkrumah wa kule Ghana alipowatumikia wananchi wake vema, wakampatia jina la pili, wakamuita the Osagyefo, wakiwa wanamaanisha the redeemer of the people, the redeemer of the people. Kwa hiyo you are not great until you are given a second name. Kwa Yesu Kristo wao walimuita the King of the Jew, the King of the Jew. Ukirudi hapo Kenya, Kenyatta walimuita mzee, walimuita mzee ikiwa ni title ya heshima. Wengine walimuita Soko Ture, aliitwa Fama, ikiwa inamaanisha vile vile mkombozi wa watu. So you are not great until you are given a second name. Hata Buddha pia ni jina alilolipewa, manake wazazi wake walimpatia Siddhartha Gautama, lakini Buddha alipewa maana kwamba the enlightened one. Kwa kama nilivyosema awali, alizaliwa mwaka 563 huko Nepal. Akataka sana kuyajua maisha ni nini. Hivi maisha ni nini? Ikamsumbua sana, ikamsumbua sana apate kujua maisha ni nini. Lakini historia inatuonesha kwamba Buddha akati mdogo, he was quiet and thoughtful. He did not like the privileged life at his father's palace, kwa vile his father was a king. There was everything in the palace, lakini he found it dull. He found it dull. He wanted to know the definition of life. He wanted to know life beyond the palace. He wanted to know life beyond the palace. Kitu gani kinaendelea nje ya kuta za lile kasri la kifalme la baba yake. Kwa hiyo hiyo ilimpa shida sana, akataka kufahamu zaidi yanayoendelea. So he began to wander around the countryside and thinking deeply about the right way to live. Ikambabaisha sasa, akawa anafikiri kwa ndani sana, kwa kina. Na wakati alikuwa akitembea, alikuwa akipata fikra mkururo. Mkururo wa fikra ulikuwa ukimjia, fikra za jazanda, fikra za ukuu, ili basi apate kuyashinda magube, ashinde usalata, ashinde kengo, ashinde tepo, ili aje kuwa mtu abtali, aje kuwa mtu jagina ama bamba la chuma. Kwa hiyo ilimfaa aondoke kwenye familia ya baba yake ambaye ni mfalme. Sasa akati ana miaka 30 ndiyo alipoondoka kwenye familia yake. Watu wengi wanasema life begins at 30, kwamba maisha huanza mtu akiwa na miaka 30. Sijui kama ni ukweli, lakini inaonesha Buddha mwaka 533 BC akiwa na miaka 30, Buddha alikutana na watu wa namna tatu. Hapo ameondoka kwenye kasri.